Kundi moja la makasisi kutoka ukanda wa Pwani wanaitaka serikali kusisitiza makanisa yote lazima yawe chini ya mwavuli fulani kwa minajili ya usimamizi na udhibiti kamilifu wa mienendo yake. Wakimkashifu mhubiri tata Paul Mackenzie, makasisi hao wanataka uchunguzi wa kina kufanyika kwa mhubiri yeyote ambaye mienendo na mafunzo yake hayaambatani na neno takatifu, katiba na sheria za Kenya.
We dissociate ourselves and condemn in the strongest terms possible the acts of Mr. Mackenzie. We do not even want to call him a pastor because what is being reported to have happened in line with what he's been teaching is contrary to scripture. But we want to urge that this case be treated as an isolated case. There are laws in this country that can actually be used and enforced to take action against Mr. Mackenzie and any other person that may use religion or the church to advance their heinous acts.
That every Christian preacher and church organization must identify with an umbrella body such as the National Christian Churches of Kenya, NCCK, the Evangelical Alliance of Kenya, EAK, Organization of African Institutional Churches, OAIC, and others who have guides or conduct, codes of conduct. And it must be understood that Mr. Mackenzie has been operating alone, not under any umbrella body. He has defied and detested every established authority all along. Tunalaani kwa dhati tendo na tabia ya bwana mmoja aitwaye Paulo Mackenzie wa Good News International Church ambaye aliwashawishi washirika wake wafunge mpaka kufa.
Makasisi hao wanaotoka kaunti sita za Pwani chini ya mwavuli ya kievanjelisti wameghadhibishwa na kusikitishwa na zaidi ya maafa ya watu 100 wasio na hatia Shakahola, Malindi. Makasisi hao vilevile wamejitenga na Paul Mackenzie wakisema serikali inafaa kumwadhibu kama mhalifu. Wamesema Wakristo hawafai kutikiswa na suala hilo kwa kuwa imani ya Ukristo bado iko imara.
We want to reiterate that whatever happened in Shakahola is an isolated case, and it will be very unfortunate if the whole church in this nation is lumped together and condemned for what is happening or what has happened in Shakahola.
Hayo yanajiri wakati maafa Shakahola yakifikia 103 baada ya miili mingine tano kufukuliwa leo mchana.
Uwe makini. Sasa ndo picha hiyo.